Riadha wakionyesha umahiri wao kwenye milima na mabonde ya Pugu, eneo lenye historia kubwa ya kisiasa na kijamii hapa nchini. Wanariadha wenyewe wanasema mbio hizi zinasaidia kuongeza viwango vyao. Nani na unazungumziaje mbio hizi?
Mbio hizi ni nzuri sana. Kwa jina langu naitwa Elizabeth. Naona mbio ni nzuri na watu wamehamasika vizuri.
Unafikiri zinasaidia kujenga afya?
Zinasaidia kujenga afya na kuleta umoja na mshikamano. Kama unavyoona hivyo, watu tumetoka sehemu mbalimbali tunakuja kwa ajili ya mbio hizi.
Unaambiaje Watanzania kushiriki mbio kama hizi?
Nawaambia Watanzania wajitokeze kwa wingi, washiriki kwa sababu zinasaidia pia afya zao, unacheki kama uko vizuri.
Naitwa Beatus Cosmas Sasa, marhaba.
Beatus, unazionaje mbio hizi?
Nzuri sana. Nzuri sana. Nzuri sana, maandalizi mazuri naona na ugeni mkubwa hapa, unajua na hata uwepo wa Mungu, viongozi wetu na nyie wana michezo, wanahabari, tunafurahi kuwa nanyi.
Mbio hizi pia tumeambiwa kwamba zitasaidia kuchangia jamii, hilo nalo unalizungumziaje?
Unajua kwenye jamii, kwenye masuala ya kiimani haya ni swala la jamii. Kwa eneo lile nalo watu wanaweza wanamtambua Mungu na zaidi ya mwingine wanakuwa wanashirikiana pamoja kama hivi. Haina si kwamba ni Wakatoliki wako kwenye shughuli hii, ni wengi tu. Kwa mfano Kasimu mheshimiwa mwenyewe ni mwenzetu wa imani ile. Sasa lakini tuko pamoja. Kwa hiyo jamii inazidi kuchanganyikana pamoja katika masuala ya imani. Huwezi kusema hii na hii, ni swala kwamba lote linaendeleza utukufu wa Mungu na nchi yetu Tanzania. Yeah.
Vipi kwa kujenga afya zenu?
Hilo ndio ni wanasema ni gia ya kujenga afya yetu, kwa maana kwamba tunaweka miili yetu vizuri na hata kiakili, kimaarifa na kiimani na kia na michezo, kia na habari. Na nyewe kama mnapotuhoji hivi tunafurahi, na sisi tunaona kwamba dunia inaenda vizuri.
Unazungumziaje mbio?
Mbio ni nzuri, naona mipangilio imekaa vizuri sana na tumeenjoy kupanda milima ya Pugu. Tunashukuru sana.
Inakusaidia kukimbia riadha, pengine kufanya vizuri kwenye anga za kimataifa?
Inanisaidia sana kwa sisi tunajiandaa na mbio za Dodoma NBC Marathon, full marathon. Hii inakuwa ni motivation nzuri.
Unazungumziaje mbio?
Mbio ni nzuri sana kushiriki Pugu Marathon kwa kutunisha mfuko wa kituo chetu cha Hija. Mimi kama Mkristo Mkatoliki kwa majina naitwa Christopher Nicodemus Mtazama. Nashukuru sana.
Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Stephen Lameck Msonga na waziri wa ardhi Jerry Silaa anasema mbio hizo zitasaidia kulitangaza eneo hilo huku zikisaidia jamii katika nyanja za elimu, afya, amani na utulivu.
Ufupi kueleza mbio hizi ambazo ni mara ya pili kufanyika. Mara ya kwanza zimefanyika tarehe 23 Mei 2023 na kupata mafanikio makubwa na watu 5,000 walishiriki na tuliweza kupata majitoleo ya shilingi 107 milioni. Fedha hizi zilitumika kugharimia mbio, kufanya matendo ya huruma kwa kutoa mashuka 50 katika hospitali ya Cardinal Rugambwa, kutoa msaada wa elimu kwa watoto walelewa kutoka Mafia shilingi milioni 2,500,000 na pia kurekebisha mfumo wa umeme katika nyumba alipokuwa akiishi baba wa taifa. Kituo cha Pugu, Hija Pugu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo kilianzishwa mwaka 1888 na wamisionari kutoka Ujerumani wa shirika la Mtakatifu Benedikto, akiwemo Padre Boniface, Mabruda na masista kwa ujumla walikuwa 14, na hawa waliuawa tarehe 13 Januari 1889. Pamoja na mingi waliofanya, pia walijenga shule iliyoitwa St. Francis na kwa sasa inajulikana kwa jina la Pugu Sekondari. Zaidi ya hayo, Pugu pia pana historia kuwa ni chimbuko la ukombozi wa nchi yetu, kwa kuwa baba wa taifa alifundisha shule ya sekondari Pugu, kisha kuacha kazi kufundisha na kwenda kuanza kazi ya kulitafutia taifa letu uhuru, ambapo tarehe 9 Disemba 1961 Tanganyika ilipata uhuru. Pili ni chimbuko la elimu. Elimu hususani kwa hatua ya kidato cha 5 na cha 6 ilianzia hapa Pugu, na viongozi wengi walisoma, akiwepo rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Kwa kutambua umuhimu wa eneo la Pugu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam linaendeleza kituo hiki ili kiwe kituo cha hija cha kimataifa na kuwezesha watu mbalimbali kutembelea. Kwa jinsi hii, kituo cha hija kitaitangaza Tanzania na kuvutia watalii kuja na kuiingizia nchi yetu mapato. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama kanisa tunaomba yafuatayo. Kwanza, msaada wa kuendeleza kituo cha hija Pugu katika ujenzi wa jengo la utawala ambapo kiasi cha shilingi milioni 230 kitaweza kukamilisha ujenzi huo. Pili, kusaidia kupata wadhamini wa kuendeleza mbio hizi za Pugu Marathon kwa mwaka 2025 na kuendelea angalau kwa kipindi cha miaka 3.
Lakini sisi wakati tunakuwa, na ndiyo nchi yetu ya Tanzania ilivyo, ilikuwa hakuna tofauti ya imani ya dini wala hakuna tofauti ya dhehebu. Kukiwa na Maulid, tunakwenda na watoto wa madrasa kwenda kupiga ubwabwa. Kukiwa kule kwetu Lutheran kuna Mikaeli na watoto, tunachanganyika wote kwenda kula pilau.
Mgeni rasmi katika mbio hizi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anasema mbio hizi zitasaidia sana kuendeleza mchezo wa riadha Tanzania, lakini vile vile kuiendeleza jamii.
Eneo hili lina historia kubwa hapa nchini, lakini pia ni eneo ambalo linakusanya wale wote ambao wanajengwa kiroho, kiafya na kijamii. Salamu hizi zinaungwa mkono na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaungana na Mheshimiwa Rais kwa kitendo chenu cha kuunga mkono mpango mkakati wa serikali wa kuweza kuimarisha afya za Watanzania, lakini pia kuhamasisha maendeleo ya jamii. Na viongozi hawa wawili wametuhakikishia kwamba wataendelea kuunga mkono kila panapoandaliwa mbio, mazoezi ya michezo, ili kuwa ni sehemu ya shughuli zetu za pamoja kwa umma. Mimi nimefarijika sana kuona wadau wengi mnazidi kujitokeza katika kuhakikisha kwa maelekezo niliyoyatoa wakati wa mbio za Run for Autism Tanzania Half Marathon 2024 zilizofanyika wakati wa maadhimisho ya siku ya usoji duniani siku ya tarehe 28 Aprili hapa jijini Dar es Salaam kwa yanatekelezwa. Niliposema jiji la Dar es Salaam kwa kuwa sasa linaonesha kuna vikundi vingi vya mazoezi, jogging clubs, watu wanaingia sana gym, lakini mtu mmoja mmoja tunaona barabarani. Tukasema jiji la Dar es Salaam ndio sura ya nchi, lazima tuwe na mpango mkakati, na mataifa ya wenzetu walishaanza siku nyingi. Sasa na sisi tunapoona wenzetu wanafanya maendeleo, sisi tunaweza tukaiga. Kuiga jambo zuri ni maendeleo. Kwa tukasema barabara yetu kutoka Coco Beach iliyoko kwenye kando kando ya fukwe ya bahari mpaka Ocean Road, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 iwe ni kwa ajili ya mazoezi tu. Magari mengine, magari yote yanapita barabara hiyo, basi watachepuka kidogo, watapita humo mpaka Selander Bridge, na lile daraja letu, daraja pendwa la Tanzanite litumike kwa ajili ya mbio ndogo ndogo, matembezi. Basi na leo nimepita hapo, kwa kweli Dar es Salaam mmeitikia wito huu, jipongezeni sana, jipigieni makofi. Nimegundua kuwa inawezesha pia hata wenzetu walioko hospitalini wenye afya njema kidogo, walioambiwa wafanye mazoezi, wako pale wanatembea, na ukatazwi kutembea, ukatazwi kukimbia. Njoo na mwenza, njoo na watoto wako, njoo na yeyote yule, na wewe fanya mazoezi masaa yale, wewe uko huru kwenye njia ile. Leo nimefurahi sana kuona Watanzania wengi wamejaa, kila mmoja anakwenda, anatembea, anakimbia. Na pale Aga Khan Hospital naona wengine wanakuja ufukwe hapa, wale ambao wana unafuu. Hii ndio tunayotaka Tanzania iwe. Na wageni wetu hata wanaolala mahotelini huko Hyatt Hotel na maeneo mengine Rotana, basi akitaka mazoezi anajua kuna barabara moja muhimu ya kufanya mazoezi. Unafika Karimjee Hall, unaacha gari yako, unatembea kwa miguu barabarani, unaanza Ocean Road, Kwenda mpaka Tanzanite, sio lazima ufike Coco Beach. Pale ukienda ukisikia kamwili kanauma, rudi. Ukiona kidogo umetoka jasho kidogo, rudi kwa umbali wote unataka, kwa raha zako. Tujipigie makofi kwa utaratibu huu ambao pia tumeanza. Kwa hiyo nimefurahi kuona Watanzania pia leo wana Dar es Salaam, wakati wengine wako kule ufukweni, wengine tuko Pugu. Na niliagiza wakuu wa mikoa wawaelekeze wakuu wa wilaya, kila mmoja kwenye wilaya yake, watafute maeneo haya yaainishwe, yatangazwe kwamba eneo hili lina mazoezi, ili Watanzania waende wakafanya mazoezi. Kwa hiyo Pugu hapa, eneo hili na historia yake, basi Mheshimiwa Mpogolo, mkuu wa wilaya, unaweza kwa mpango mkakati pamoja na Baba Askofu kuwa ni eneo la kuleta watu kila Jumamosi wa upande huu. Na hapa ni mahali ambako tuna malengo maalum tutataja huko mbele. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam mmeongoza, lakini wiki iliyopita Jumamosi nilikuwa Mbeya. Tulikuwa na Tulia Marathon 2024 na Mbeya nao wamepania kuwazidi Dar es Salaam. Sasa mko tayari kupitwa na Mbeya? Hili ni jiji kongwe bwana. Mbeya tena. Lakini nakwambia Mbeya wamepania, wanasema wanataka kuvunja rekodi ya Dar es Salaam. Kazi kwenu. Na Dodoma nao leo wako kazini, wako Chinangali hapa. Na wenyewe wanasema hakuna kutuzidi sisi, ndio makao makuu ya jiji ya Tanzania. Nyie mnasemaje? Na wanasema huko kote huko ni mikoani, hata nyie Dar es Salaam ni mikoani. Haya, kazi kwenu. Kwa hiyo hebu twende tufanye mazoezi. Na mimi kwa furaha ambayo nilionayo niendelee kuwapa kongole, na nimefarijika kuona pia na UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuwa mnaunga mkono juhudi hizi za serikali katika kufanya kampeni za kufanya mazoezi. Sasa UWAKA kirefu chake Umoja wa Wanaume. Hao wengine je? Wawaka. Aha, kumbe iko. Nifikiri haipo. Hata vijana viwawa. Oh, vizuri. Sasa leo nilipokuwa tunakimbia huku, kukawa na watu wanajisifusifu huko. Na Baba Askofu mwaka huu ametutafutia sare nzuri. Oh, klabu bingwa wa Tanzania. Lakini mimi simo. Nilikuwa nasikia tu. Wakaanza pia hata kuanzisha wimbo, Yanga bingwa, Yanga bingwa bingwa. Sasa wale wengine wangeanza kuimba mngekimbia. Kwa sababu wale mabingwa wa muungano yote. Hii ni ya Tanzania bara, lakini mjua Tanzania ni bara na Unguja. Sasa kombe kubwa ni lipi? Lile la muungano au ile la bara tu peke yake? Watu wanajisifu tu, tunawaangalia tu. Kwa hiyo basi tunapofanya mazoezi ya viungo tunakuwa na mambo mengi yanajenga hamasa ya kuzikimbia hizi mbio. Kwa hiyo mbio hizi za Pugu Marathon 2024 ni zaidi ya mbio, kwa kuwa zina malengo makubwa yakiwemo yale ya kuendeleza kituo hiki cha hija cha hapa Pugu ambacho kilianzishwa na wamisionari wa shirika la Benedictine kutoka Ujerumani waliofika hapa Dar es Salaam mwaka 1888 kama ambavyo Baba Askofu Msomba ameeleza. Na kwa sasa kituo hiki tunakitambua kama ni kituo cha kimataifa, na pia kuifanya sehemu hii, na kwa kuwa ni kituo cha kimataifa, sehemu hii ni lazima iwe na utalii. Kwa hiyo Baba Askofu, eneo hili liendelee kutangazwa na liwe kwenye ratiba ramani za utalii, kwa sababu kina historia kubwa. Naamini sasa mtafanya michakato mbalimbali kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa la kitalii. Eneo hili lina sifa nyingi, kwa sababu kituo hiki kiko karibu na sekondari, na kituo hiki kilikuwa ni chimbuko kwa nchi yetu kwa mchakato wa uhuru, kwa sababu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla kuingia Ikiwa akiwemo rais aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa ambaye pia alisoma hapa. Kwa hiyo kituo hiki kina historia nzuri inayofaa kuelezwa kwa wote ambao hawajui historia. Ni vizuri sasa malengo haya ya Pugu Marathon yaendelezwe, na tunataka sasa uendelezaji wa kituo hiki uwe ni wa matendo ya kila mwaka. Ili mradi mmeamua kila mwaka pakimbiwe mbio hizi zinazoitwa Pugu Marathon zenye malengo ya kukitangaza kituo hiki, kukumbuka historia yake na kuiendeleza na kuingiza kwenye utalii. Basi kila inapofika tarehe hii, basi Watanzania wakutane hapa kwa ajili ya mbio. Lakini pia najua wananchi na wadau wanaweza kupata fursa kuchangia uhitaji wa kituo hiki kama ambavyo leo mheshimiwa mbunge wetu amefanya. Amekutana na marafiki zake, ameomba misaada na marafiki zake wamekubali, na mimi naamini wigo utapanuliwa ili kuchangia zaidi kituo, na baadaye yale mabilioni ambayo yalikuwa hayajafika sasa yameshafika, nitakabidhiwa hapa na mimi nitakabidhi kanisani. Mimi natoa wito kwa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iendelee kushirikiana na Jimbo Kuu la Dar es Salaam la Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam katika mikakati yake ya kuendeleza kituo hiki. Na kwa hiyo Waziri wa Maliasili na Utamaduni waje wakae na Baba Askofu waone namna ya kushiriki katika kuboresha. Wao wametembea kwenye nchi mbalimbali, wameona nchi za wengine. Halafu mkoa wa Dar es Salaam hauna maeneo ya kitalii, mji umejaa majengo, hakuna maeneo ya mapumziko. Kwa tunajaribu kutafuta tafuta maeneo ambayo ukipata mgeni asiishie hotelini masaa yote 24, masaa matatu manne, aende Coco Beach. Basi mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Coco Beach iwekwe kwa utaratibu mzuri, pawe na mvuto kama tunavyoona maeneo mengine. Lakini pia eneo gani? Daraja la Tanzanite, hata sisi wenyeji tulitumie vizuri, liwe smart, liwe zuri, pawe mahali pa kupigia picha za harusi na vitu vingine hapo. Lakini fukwe ile nayo iandaliwe vizuri, kuwe na maeneo ya kukaa. Yeye Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwenye fukwe ya Aga Khan ya kwako pale, alafu unganisha na Gymkhana, tuunganishe pale, shughuli ziwe moja. Tuna uwanja wa basketball, watu wajae kwenye fukwe kila siku jioni na kila siku asubuhi kwa mazoezi. Hebu mkoa wa Dar es Salaam mkae chini sasa, mratibu, mmeongezewa na eneo hili la Pugu hapa kama eneo la kitalii. Kaeni, semeni tufanye nini, wenyewe wafanye kitu gani, halafu watakaa na kutafuta vyanzo vya kuharakisha eneo hili. Dar es Salaam ni jiji la kibiashara nchini Tanzania. Dar es Salaam ni jiji linatakiwa kuongozwa kuwa la kitalii. Kigamboni huko lazima kuwa na fursa. Kungekuwa na viboti boti vinatoka huku ng'ambo vinaenda upande wa pili na kurudi, mbali ya ile ya kwetu ya kusafiria, lakini vingine ni luxury tu. Mtu analipa milioni 2 ya shilingi 20,000 anapita anaenda upande wa pili. Haya yote lazima abuniwe na nyie wenyewe. Basi napoelekea kuhitimisha hotuba yangu ya leo, ndugu wana michezo wenzangu, nimefarijika kuwa nanyi. Naamini tuna afya njema, tumefurahi, tumekuwa tunaimba huko njiani, tumerudi, pamoja na kwamba sauti zilikata mahali fulani, lakini tumeimba na tumekuja. Na haya ya kusisitiza ambayo nataka kila mmoja anayeguswa achukulie, taasisi za serikali, lakini taasisi za dini na binafsi, tuweke utaratibu wa kuhamasisha wananchi kwenye maeneo yetu kushiriki kwenye matukio kama haya ambayo yanatumika kujiimarisha wenyewe kiafya, lakini pia kujenga mahusiano, urafiki kwenye mbio hizi. Kwa hiyo kila mmoja tunaposikia kuna marathon iko mahali, twende na viongozi mshiriki katika kuhamasisha kwenda huko. Lakini mbili, tunapoandaa matukio kama haya tuhakikishe kwamba tunashirikisha makundi yote ya kijamii, yakiwemo ya yale makundi ya vijana wanaofanya mazoezi. Tuende siku hiyo mahali pamoja, tulete uwingi kama ambavyo leo tumeona makundi mbalimbali yameshiriki, vijana, watoto, wazee, wanawake na wenye ulemavu. Pia nimeona alikuwa anakimbia yule mlemavu alikuwa anatembea na magongo, mbio kabisa, yuko happy kabisa. Hayo tunataka kila mmoja aone kwamba mbio hizi ni fursa ya kuja kuonyesha uwezo wao. Na nafahamu kwamba maandalizi ya matukio kama haya yanahitaji fedha, ila basi kuangalia utaratibu mzuri ambao utahakikisha.
Wafaidike na kutoa mchango wao. Kwa hiyo mshirikishe, ujumbe msingi shirikisheni. Tatu, wataalamu wetu muendelee kuongeza juhudi katika kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Kwenye matukio kama haya lazima aandaliwe angalau daktari aje aeleze faida ya michezo, watu wajue kwa nini nakimbia. Si tu kukimbia kwenda kuanza na kumaliza na kurudi, hapana. Au kushuhudia mtu anapata zawadi, hiyo ni moja kati ya motivation, lakini je, faida nyingine ni zipi? Kwa hiyo Pugu Marathon 2025 kwenye kati ya wazungumzaji aje pia na daktari kama ambavyo niliona Mbeya. Nne, vyombo vyetu vya habari, wasanii na wanajamii kwa ujumla, tuitumie fursa hii kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Wanahabari, tumieni kalamu zenu kuelimisha jamii umuhimu wa afya na udhibiti wa magonjwa mbalimbali yakiwemo haya ambayo hayaambukizi, ambayo yanaathiri na yana gharama kubwa. Lakini la tano, mamlaka serikali za mitaa, kwa maana halmashauri za jiji na waheshimiwa madiwani mko hapa, tuhakikishe kwamba tunaendelea kutenga maeneo ya wazi kwenye halmashauri zetu ili maeneo yale yatumike kwa kukutanisha wanajamii eneo hilo wafanye shughuli mbalimbali, wanaocheza mpira wa miguu, wanaocheza basketball, netball, wanaokimbia tu, basi wanaotaka tu kuja kukaa kuongea. Haya ni maeneo ambayo pia yanatakiwa yaandaliwe kwa wilaya hii ya Ilala, ni pamoja na hapa Pugu kwenye kituo hiki cha kitalii ambacho pia ni hija, kituo cha hija. Haya yatawezesha makundi hayo sasa kujua kwamba siku fulani au wakati fulani ukitaka kupumzika nenda hapa. Tunaweza kuita marafiki kutoka Kisarawe tukutane Pugu pale Pugu kituo cha hija. Mnakuja hapa, mnakunywa, mnacheka, mnafurahi, mnakuja mnaondoka mkiwa na mwelekeo mpya. Lakini mwisho, pamoja na kusisitiza mazoezi kama moja ya njia ya kukabiliana na ugonjwa usioambukiza, tuendelee kuelimishana pia kuhusu ulaji sahihi wa vyakula na kubadili mitindo ya maisha ambayo ina athari katika afya zetu. Watu tunapenda ile kinaitwa kujichana, nakula tu nyama, mafuta mafuta, unakula tu nini, najichana, chipsi, kuku, soda, nini, kujichana. Ndio kwa sababu nasema daktari aje hapa atuambie mlo sahihi kwa kuwa unaoendeleza afya ni upi. Sasa haya ni muhimu sana. Mshamaliza mazoezi, pia Kilimanjaro safari nini najichana. Leo weekend kutoka kwenye mazoezi, leta Kilimanjaro, unatwanga tu. Haya, na nyama choma hapo ina sahani hii. Nini imetoka mazoezini bwana. Kwa hiyo tujipange vizuri kwenye ulaji wetu.
Na lengo la mbio hizi nimeambiwa ni kuchangisha kiasi cha shilingi milioni 350 ambazo zitakwenda kutumika kwa ajili ya kuendeleza jamii katika maeneo mbalimbali.